Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Sasa kitu gani ambacho tunaweza tukajivunia? Sisi tunaamini kwamba EJAT imeibua waandishi ambao labda wasingekuja kujulikana, na imeweka hamasa na ime encourage waandishi sio wa vyombo vikubwa tu, Citizen, ITV, Stream Tanzania na kadhalika, lakini vyombo vidogo vya kijamii na vyombo vya vijijini, rural areas. Hii kwetu ni kitu muhimu sana, ni kitu muhimu sana. Lakini EJAT imeongeza hamasa ya waandishi wa kike kujiamini na kuweza kujitokeza na kuthibitisha kwamba wanaweza kufanya kazi nzuri. Sasa haya tunayaona through, kwa mfano, waandishi wa community media wanaposhinda dhidi ya hata waandishi wa media houses kubwa. Waandishi kutoka mikoani wanapopewa fursa ya kujithibitisha na kushinda. Kushinda sio tu katika category moja moja, lakini hata kushinda overall winners. Hili ni jambo la muhimu sana. Mwaka jana, yani zawadi zilizotolewa mwaka huu, kwa mara ya tatu mfululizo tumekuwa na waandishi bora overall winners ambao ni wanawake, na kutoka both katika magazeti na katika electronic media. Sasa EJAT imesaidia kutoa zile dhana zilizokuwapo za uandishi bora na nani anaweza akafanya kazi bora, au wengine wanasema zile hard assignments. Maanake huko sisi tulikotoka huko, kina dada ulikuwa unawaassign kuandika kitu kinaitwa stories za kina mama, whatever that means, urembo, labda mara moja moja, labda utamaduni, labda nini na nini. Lakini EJAT imewapa watu nafasi ya kuthibitisha kwamba wanaweza wakafanya investigative journalism, wanaweza wakafanya serious journalism na kadhalika. Kitu ambacho mwaka huu hatukufanya na tukipata resources mwaka kesho tunataka kukirejesha tena ni master classes ambazo ni mafunzo yanayotokana na mambo ambayo majaji wameona katika mchakato wa mwaka huo. Hii maanake tunawachukua wale majaji pamoja na magwiji wengine, tunawasambaza kuongelea specifically weakness walizoziona na strength walizoziona katika kazi zilizokuwa presented. Hopefully mwaka kesho tutaweza kufanya hivyo, kwa sababu hilo ni darasa juu ya darasa. Unajua, unapokuwa School of Journalism unajifunza journalism generally, lakini unapokuja kukutana na mtu akateko kitu ambacho amekutana nacho katika stories ambazo zilipitiwa ni jambo jingine. Kwa hiyo kwa kweli tunafurahi sana kwamba EJAT imeweza kuendelea bila kukosa kwa muda wa miaka 11, na tunashukuru tunapopata supporters kama hawa na tunatumaini itaendelea.
Subscribe MCL Digital.